Na mtazamaji, kilichoanza kama mipango kabambe ya kubadilisha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kuwa wa kisasa na kudhibiti gridi ya umeme nchini Kenya kimeongezeka haraka na kuwa maandamano, migomo na changamoto za kisheria. Usiku wa leo tunakupitisha katika ratiba matukio ambayo yalisababisha kufutwa kwa mikataba hii ya mabilioni ya pesa na machafuko yanayoongezeka ambayo yameteka hisia za taifa. Mtazamaji, tuanze na hapa. Machi tarehe mosi mwaka 2024, mzozo ulianza pale kampuni ya Adani Airport Holdings ilipowasilisha pendekezo la kuchukua shughuli katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ikiwa na mipango ya kuwekeza shilingi bilioni 96 katika uboreshaji mkubwa, ikiwa ni pamoja na njia ya pili ya ndege na kituo kipya cha abiria. Pendekezo hili ambalo ni sehemu ya makubaliano ya mkataba wa miaka 30. Tusonge hadi Juni mwaka huu tu wa 2024, licha ya upinzani kuongezeka, serikali ya Kenya iliidhinisha sera za usafiri wa anga ambazo zilionekana kupendelea ombi la Adani. Uidhinishaji huo ulimpa Adani mwanzo katika mchakato huo, lakini kutoridhika kwa umma kuliongezeka tu, na wakosoaji wakishtumu serikali kwa usiri na kushindwa kufichua maelezo muhimu kuhusu masharti ya mpango huo. Na Julai tu mwaka huu wa 2024, mvutano uliongezeka wakati maelezo muhimu ya makubaliano yalipofichuliwa kwa umma. Mkataba huo ungempa Adani haki za kipekee kuhusu JKIA kuzuia serikali kujenga uwanja mwingine wa ndege kilomita kadhaa kutoka JKIA na kumpa Adani udhibiti wa masuala muhimu kama vile ada za uwanja wa ndege, wafanyakazi na uendeshaji. Upinzani ulipoongezeka, maandamano ya umma yaliandaliwa Julai tarehe 24 wakitaka serikali kusitisha mpango huo. Mamlaka yalisitisha maandamano hayo haraka, lakini hali iliendelea kuwa tete. Mtazamaji, tukasonga hadi mwezi Agosti mwaka huu 2024, muungano wa wafanyakazi wa usafiri wa anga nchini KAU ulizidisha shinikizo na kutoa notisi ya mgomo wa Agosti 19 wakitaka uwazi kamili kuhusu mkataba wa Adani. Wafanyakazi walisisitiza kupata hati muhimu zinazohusiana na mpango huo, ikijumuisha pendekezo la Adani Public Invitation na rekodi za mazungumzo na mamlaka ya viwanja vya ndege vya Kenya. Tarehe 26 Agosti mwaka 2024, Rais William Ruto aliingilia kati kuandaa mkutano wa saa 5 katika ikulu na viongozi wa miungano, makatibu na mawaziri na washikadau wengine. Licha ya kuahidiwa kuachiliwa kwa baadhi ya nyaraka, wafanyakazi hawakuamini na mgomo huo uliahirishwa hadi Septemba mosi ili kuruhusu mazungumzo zaidi. Tunasonga mbele hadi Septemba mosi mwaka huu 2024. Ingawa mgomo huo ulicheleweshwa kwa muda baada ya serikali kutoa baadhi ya nyaraka, masuala muhimu yalibakia bila kutatuliwa. Hali iliendelea kuwa tete, huku wafanyakazi wakidai upatikanaji kamili wa nyaraka zote zinazohusiana na mpango wa Adani. Nayo Septemba 6, juhudi za kusuluhisha mkwamo huo ziliendelea wakati waziri wa masuala ya kigeni Alfred Mutua alipokutana na wafanyakazi wa anga na kuhakikisha kuwa stakabadhi zote muhimu zitatolewa. Hata hivyo, mazungumzo haya yalishindwa kutoa azimio na wafanyakazi walishikilia msimamo wao wa kuendelea na mgomo. Septemba 11 ilikuwa vipi? Chama cha wafanyakazi wa usafiri wa anga cha Kenya kiliunganisha zana rasmi na kusababisha shughuli katika JKIA kusimama. Mgomo huo ulikwama mamia ya abiria, huduma za uwanja wa ndege zililemaza na kuangazia hali ya kuchanganyikiwa inayoongezeka juu ya mpango wa Adani. Wafanyakazi waliendelea kudai uwazi kamili na maelezo ya kina kutoka kwa serikali. Na Septemba mwaka tu huu wa 2024, wakati mgomo ukiendelea, mzozo mkubwa katika JKIA uliibuka huku serikali ya Kenya ikisema kuwa uwanja huo wa ndege ulikuwa unafanya kazi kupita uwezo na unahitaji kusahishiwa haraka. Hata hivyo, wakosoaji wengi waliamini kuwa Kenya inaweza kupata fedha zinazohitajika bila kuruhusu udhibiti wa shirika la kigeni.
Na hata kusababisha mijadala mikali kuhusu uhuru wa kiuchumi wa taifa hilo na hata pia vile vile miundombinu yake ya baadaye ya usafiri wa anga. Napiga tama la maji mtazamaji kidogo tu, tuendelee na Oktoba mwaka huu 2024. Katika hatua nyingine, KETRACO ilitia saini mkataba wa shilingi 95.68 bilioni na Adani Energy Solutions kusimamia njia ya kusambaza umeme nchini Kenya kwa miaka 30. Baada ya kipindi hiki, mradi na mali zake zingekabidhiwa kwa KETRACO. Mpango huo ulilenga kuboresha miundombinu ya nishati nchini Kenya, lakini pia ulizua wasiwasi wa umma kuhusu udhibiti wa kigeni wa mali muhimu za kitaifa.